Jina naitwa ni Mhandisi Jonas Olotu, ni mkurugenzi wa huduma za ufundi kutoka REA. Kwa upande wa Njombe, mkoa una jumla ya vijiji 381, lakini vijiji 279 kati ya hivyo sawa na asilimia 73.2 tayari vina umeme. Kutabaki na vijiji 102 ambapo tayari kwenye mpango wa REA 3 round 2 wa kupelekea umeme. Tayari ipo mkandarasi Silo Power ambaye tayari tushampatia vijiji vyote 102. Kwa hiyo anatekeleza kwa kipindi cha miezi 10 na miezi 24, na ikifika mwezi Disemba 2022 tunamaliza vijiji vyote vya mkoa wa Mbeya, ambapo tutakuwa na vijiji 381 vyote vina umeme 100%. Kwa hiyo tutabakiwa na vitongoji ambapo kwa mkoa mzima kuna vitongoji 1750, lakini vitongoji 822 tu ndio vina umeme mpaka sasa hivi. Kuna vitongoji takriban 928 ambavyo vina umeme ambavyo tayari tumeshafanya mpango ni miradi yetu ambayo ni miradi ya ufuatilizi ama densification kwa ajili ya kupelekea umeme. Kwa kuanzia tuna mradi wa densification 2B ambao tayari tuko kwenye hatua kupata kandarasi na tunategemea mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza tutapata mkandarasi tumtambulishe, ambaye yeye atapeleka umeme kwenye vitongoji 208. Kwa hiyo vitabaki vitongoji 207, amini 702 kati ya vile 928 ambavyo havina umeme. Lakini hivyo navyo hatuviachi. Kwa vitongoji 702 ambavyo vitabaki ikifika mwezi Disemba 2022 tunaendelea utaratibu ambao ni mradi wa densification 3 ambao huu sasa utakwenda kumaliza vitongoji vyote kwa mkoa mzima wa Manyara. Na mradi huu tunategemea kutekeleza kuanzia mwaka 2020
Kwa mkoa ukichanganya mikoa Mbeya, Manyara.
mkoa wa Njombe. Mkoa wa Njombe. Kwa hiyo tutakwenda kuanza kutekeleza mradi huu mwaka 2022 23 mwaka wa fedha ambapo tutakuwa tumepata budget. Kwa hiyo tunategemea baada ya miezi 24 kuanzia pale tutakuwa tumemaliza vitongoji vyote, na hivyo mkoa mzima wa Njombe kutoka vijiji vyote 381 vina umeme na vitongoji vyote 1750 vina umeme. Baada ya hapo tunabaki na kazi ndogo sana kwa kupeleka umeme kwenye kila nyumba ambazo zitakuwa zimefikiwa na umeme. Na hapo tutakuwa tumekamilisha zoezi zima la kupeleka umeme vijijini kwa upande wa Njombe. Sasa inabaki sasa kuwaelekeza sasa wananchi kwamba umeme hautumiki kwa ajili ya kuwashia taa tu peke yake. Tuna zoezi zima ambalo tunalifanya sasa hivi ambalo ni productive use of electricity, ambapo tunamuelimisha mwananchi namna ya kutumia umeme kwa ajili ya shughuli za kujizalishia mali. Kwa hiyo hilo tumeshaanza na tutakuja mpaka mkoa huu wa Njombe, tutakwenda wilaya zote, kata zote, vijiji vyote kuweza kuelimisha. Lakini pia kuona namna gani ambavyo tunaweza kukuza kipato cha wananchi kupitia hizi shughuli ya huduma za umeme. Kama unavyoona maeneo haya kuna maduka mengi, lakini pia kuna workshop ndogo ndogo. Yote hii ni kazi ya umeme. Kwa hiyo ile mentality ya zamani kwamba umeme unatumika kuwashia taa tu peke yake tumeshaiondoa, na sasa hivi wananchi wanaweza kutumia umeme kwa ajili ya kuzalisha umeme, kuzalisha mali. Lakini pia tuna wenzetu wadau wa maendeleo ambao wameplay role kubwa sana kwenye kuwezesha miradi hii ya nishati vijijini, hasa kwenye miradi ya umeme katika maeneo haya mahususi wa mkoa huu wa Njombe ambao una maporomoko mengi ya maji. Sasa badala ya kuvuta gridi ya taifa kwa umbali mkubwa zaidi, tunawezesha private sector ambao wanafanya biashara ya umeme katika maeneo ambayo yako mbali na gridi ya taifa, wanajenga vyanzo vyao vya kuzalisha umeme kwa kutumia teknolojia tofauti tofauti. Lakini kwa mkoa huu wanatumia hasa teknolojia ya maji, hizi mini hydros, ambao nao wanakuwa wanapewa maeneo, wanachukua license, wanasambaza umeme kwa ajili ya kuwauzia wananchi kwa bei ile ile ambayo wanauzia TANESCO. Kwa hiyo hii inawezesha sasa serikali badala ya kutegemea chanzo kimoja cha umeme kwa maana ya TANESCO, tunakuwa na vyanzo vingine vingi vingi, na kwa mkoa huu tuna takriban vyanzo 7 ambavyo vinazalisha umeme wao kwa kujitegemea. Sehemu ya umeme huo wanauza kwa wananchi ambao kwa maeneo ya jirani, lakini pia sehemu kubwa ya umeme huo wanauza kwa TANESCO. Kwa hiyo wanafanya biashara nzuri sana. Kwa hiyo ni biashara ambayo inawezeshwa na serikali, lakini pia inawezeshwa na wabia wa maendeleo ambao nao wanatoa fedha kwa ajili ya kuwezesha hii private sector. Kwa hiyo kwanza tunahakikisha wananchi wanapata huduma ya uhakika ya umeme, lakini pili tunawawezesha private sector wanaojihusisha na biashara ya umeme nao kufanya biashara katika mazingira mazuri na kutengeneza faida. Lakini pia tatu, tunamwezesha mwananchi kuweza kujitengenezea kipato kupitia huduma hizi za umeme. Lakini mwisho kabisa tunawezesha serikali kwa ujumla kuweza kufikia malengo yake ya kupunguza umaskini kwa wananchi, kwa sababu umeme ni kichocheo kikubwa cha maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa hiyo tunapeleka umeme vijijini, kwa namna moja ama nyingine tunainua uchumi wa wananchi, lakini pia uchumi wa nchi kwa ujumla. Asante.
Tanzania kwa ujumla ina takriban population ya wananchi milioni 56 kwa sasa, lakini asilimia 75 ya population hiyo wanaishi maeneo ya vijijini. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana ya population ya Tanzania ambayo inaishi maeneo ya vijijini, ambayo ndiyo maeneo ambayo yalikuwa nyuma, kipindi cha nyuma kufikiwa na huduma za umeme, na ndiyo maeneo ambayo sisi REA tumepewa tuyafikishie huduma za umeme. Kwa hiyo wakati tunaanza sisi kupeleka umeme vijijini, ilikuwa ni asilimia 2 tu ya wananchi wanaoishi maeneo vijijini walikuwa wanafikiwa na huduma za umeme, ambayo ilikuwa ni sawa na vijiji 506 tu kati ya vijiji 12,345. Sasa kuanzia mwaka 2007 ambapo tumeanza kazi mpaka sasa hivi ambayo ni tumefanya survey ya mwisho mwaka 2020, ni asilimia 69.6 ya wananchi wanaoishi maeneo vijijini, ambayo ni asilimia 75 ya population ya Tanzania imefikiwa na huduma za umeme. Kwa hiyo kwa haraka haraka tuna malengo ya kitaifa ambayo ikifikia 2030 tunatakiwa tumefikisha huduma za umeme kwa asilimia 100 kwa wananchi wote vijijini. Na tumepewa lengo la kufikisha umeme asilimia 75 ifike mwaka 2025 kwa maeneo vijijini. Lakini sasa tunaweza kuangalia kwa mwaka 2020 tumefika asilimia 69.6. Kwa hiyo kwa miaka hii mitano sisi tunasema tutazidi ile lengo ambalo tumepewa la asilimia 75, kwa sababu kasi ni kubwa, miradi tunayo, lakini tunapata ufadhili kutoka kwa wabia wa maendeleo, lakini pia serikali inatupa support kubwa sana. Kwa hiyo ikifika 2025 sisi tuna uhakika tutakuwa tumevuka yale malengo. Ikiwezekana tufike asilimia 100, lakini kama tujafika asilimia 100 basi tuwe karibu ya asilimia 100, asilimia 98 au 95. Kwa hiyo bado tuna imani kubwa sana na serikali yetu ambayo inaendelea kutusupport, lakini pia ndugu zetu wabia wa maendeleo ambao tunaona karibu sana, na tuna uhakika mipango yetu yote itakuwa kama ilivyopangwa na tutafikia malengo yote kama vile ambavyo tumeeleza. Asante.
Basi.